Habari za wakati huu. Leo ni siku nyingine nikiwa ninakuletea yale ambayo yamejiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation hapa jijini Mwanza. Lakini ile sauti mnayoisikia nzuri ya Flora leo kidogo inakwaruza, ninatuma mafua, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, nitakuwa sawa tu hivi soon. Tunaendelea kukuletea kile ambacho kinapita mezani kwetu na bado kuna matukio makubwa yanatokea mtaani. Nimeongea na dada wa ustawi wa jamii, afisa ustawi wa jamii wa hapa wilaya ya Ilemela, akanambia wamekutana na kesi ya mtoto wa darasa la sita amebakwa na wanaume watu wazima wawili, na alikuwa njiani akimpeleka hospitali, na hiyo ni kesi mpya kabisa ambayo tunakwenda kuiface. Lakini pia nimeona kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kuna baba ambaye alichinja mke wake kule Shinyanga, akatenganisha kiwiliwili, mikono, yani viungo vya marehemu, inasemekana kwamba alitenganisha kila kimoja peke yake. Na bwana huyu alijulikana baada ya mtoto wake kuona kwenye beseni kuna damu mbichi, lakini pia inasemekana pia aliona viatu vya baba yake vikiwa vimeloana damu. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia jamani, tunazidi kutokomea kwenye ukatili ambao ni mkubwa, kuondoa uhai wa mwenzio mpaka unauteketeza na kutenganisha kichwa, mkono, mguu, ni roho moja ngumu sana ambayo sio roho ya kibinadamu. Kwa hiyo yatupasa kumwomba Mungu, lakini kuliombea taifa letu la Tanzania, kumwombea rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu pamoja na mawaziri wake ambao wanajitahidi sana kupambana kuhakikisha Tanzania inakuwa ya amani.
Huu uwe ni mwanzo wa ushirikiano, lakini tuendelee kutoa kwa wengine na zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana kampuni ya Mia. Mungu akubariki sana Flora Rauo.
Asante sana mheshimiwa, tunakusubiri. Tunajua uko busy kweli kweli, lakini tunatamani uje huku. Mwalimu amesema wanatamani uwatembelee, wana changamoto ya maabara, uongee hata neno basi.
Nikija nitawasaidia kwa sababu hata hayo madarasa wanayokaa sasa nimetoa matofali zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tuko pamoja katika ujenzi, sina shaka na hilo, tutasaidiana.
Nakushukuru sana mama, Mungu akubariki. Naomba nikuache uendelee kufanya kazi ya kujenga taifa letu.
Asante, wape salamu mabinti, waambie ninawapenda, wasome. Tunataka wabunge wengine watoke huko, tunataka marais, tunataka mawaziri.
Pigeni vigelegele. Kama unavyojua ule mradi wetu wa taulo la kike tulianzia wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo tunazunguka kwenye mashule kuangalia ni shule gani ambayo tuweze kwenda pale kutoa pia taulo la kike. Sema kwa ajili yangu. Mimi. Taja jina lako. Asante. Katika pita pita zetu tukakutana na hawa watoto wakiwa wanachota maji ambao wanasoma shule ya sekondari ya Lukobe iliyoko wilaya ya Ilemela Buswelu. Tulijaribu kuwachunguza watoto hawa, lakini kiafya, kumbuka kwamba tunajaribu pia kuwaondoa kwenye tatizo la hedhi ambayo sio salama, tunawaleta kwenye hedhi salama. Hii hedhi salama mtoto anaipataje kama anatumia maji ya kwenye dimbwi? Kwa sababu kumbuka, wakati anabadilisha taulo la kike lazima anawe. Yale maji sio salama. Kwenye yale maji lazima tunaweza tukapata kichocho, tunapata magonjwa ambayo ni mabaya yanayotokana na wadudu walioko kwenye yale maji. Kwa hiyo tunatamani serikali yetu tukufu kabisa, tunaomba tuwatetee wanafunzi hawa wanaokuja kuchota maji kilomita zaidi ya 1 kutoka shuleni mpaka pale wanapokuja kuchota haya maji.
Kwa jina naitwa Janik Sara, nasoma Lukobe. Tunafuata maji kwa sababu hatuna visima. Serikali tuchimbie kisima ili tuepuke kuwa tunavuka nani barabara kwa sababu gari zinapita.
Hii ni stendi, kuna magari mengi na hamna zebra za kuvukia barabara, so kuna hatari kubwa kwa wanafunzi kama sisi, na ukizingatia maji yana matumizi mengi katika shule. Hatuwezi kukaa shule bila maji. So maji haya ni kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama chooni na kazi nyingine. Na mimi kitu ambacho nilikuwa naiomba serikali itusaidie kutuletea mabomba ili kuturahisishia na tutapata muda mwingi sana kujisomea. Naitwa Stefano Joshua Odingo, Ni mwanafunzi wa form 1A, nasoma katika shule ya sekondari Lukobe.
Na baada ya kutoka eneo hili ambalo watoto walikuwa wanachota maji, tulifunga safari. Kamera zetu zilikwenda moja kwa moja mpaka shuleni ambapo tulimkuta kaimu ambaye yeye ni kaimu wa shule ya Lukobe, na alisema yeye sio msemaji kwa sababu mkuu wa shule hakuwepo. Tukirudi nyuma na kwenda mbele, lile ni eneo ambalo kidogo ni hatarishi pia, kwa sababu kwa mtoto wa kike pale ni stendi, na mtoto wa kike anapokwenda shule analindwa kwenye eneo la shule, lakini anapotembea umbali mkubwa kwenda kutafuta maji pia kwake sio salama. Tunafanya kazi kwa karibu kabisa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao wamekuwa wakisaidia visima na wamesaidia visima zaidi ya 400 na kitu maeneo tofauti ikiwemo kanda ya Ziwa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza nao kama wataweza basi tuweze kutembelea shule ile waweze kupima pale kama kuna maji, basi tuwaombe watuchimbie kisima kwenye shule ile. Wadau wengine wa maendeleo ya jamii, natamani tujitokeze ili tuweze kuwasaidia wanafunzi ambao wanapitia kwenye changamoto ngumu ngumu, ili waweze kuondokana, angalau zipungue, kwa sababu basi hatuwezi kuondoa changamoto zote, lakini angalau zipungue, wanafunzi hawa wasome waweze kufikia ndoto zao za baadaye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.